Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Yesu wetu usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lolote usilo liweza? Mungu Baba yetu, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote kwetu duniani usilo wewe Baba liweza? Hakuna usilo weza. Oh, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, oh, hakuna usiloweza. Hakika ndivyo ilivyo. Ni Jehova Bwana, wewe mkuu sana, mtakatifu, Mungu mwenye uweza na nguvu za milele, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu takatifu, takatifu. Haleluya! Ninakusalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Karibu katika muda huu wa usiku wa manane. Tunaingia saa 8 usiku sasa, na saa hii katika muda huu Bwana wa neema anatupa neema tena, na katika muda huu kuna jambo la ajabu la kipekee. Mungu anaswali juu ya dunia, juu ya wanadamu. Mungu anaswali juu yako, anaswali, analiuliza swali la kipekee sana ambalo utashangaa. Ngoja tusome Biblia alafu tuingie kwenye maombi. Pole kwa yale unapitia, yaliyosibu ndani yako, yaliyozongazonga maisha yako na moyo wako. Unasikia hasira, hofu, woga, uchungu, machozi, kelele, unaona kuchoka na uko kwenye mahangaiko saa hii. Sikiliza swali Mungu anauliza kwa dunia hii. Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali Mungu anauliza. Narudia tena, Yeremia 32:27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali la Mungu kwangu, kwako, kwa dunia na kwa watu wote ambao wako mahali pagumu na paliposhindikana kibinadamu. Twende tena tuangalie katika Warumi sura ile ya 8, Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya hayo? Inawezekana yako juu yako, inawezekana kuna mtu amezongwa zongwa.
Biblia, neno la Mungu linasema swali la pili ni hili. Hili ni swali la pili. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Usiku wa manane ni maswali kwa kwenda mbele, kwa sababu kuna watu hata usingizi hawapati, kuna watu wako pagumu, kuna watu wamedhulumiwa shamba lao, fedha zao, mali zao, kuna watu wamevurugwa, kuna mambo mengi yametokea. Swali ni hili. Mungu mwenyewe anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu? Kwa maana nyingine, Mungu akisimama na sisi, kuna anayeweza kutuangamiza, kutuzuilia, kuvuruga maisha yetu, kutuweze kufanya lolote akaweza tukashindwa kuweza kushinda sisi? Ni swali la pekee. Mungu akiwa upande wako kweli kweli, Yesu amesimama na wewe, ni nini hakitaenda? Ni nini hakitawezekana? Ni nini hakitafanikiwa? Au ni ufalme au mamlaka au uwezo gani utakao kuangamiza au kuangamiza watoto wako au ujana wako au uzee wako au ndoa yako au maisha yako? Ni swali la msingi. Mungu ni Mungu mwenye uweza na nguvu. Ukisoma Isaya kwenye 61 anasema badala ya nitabadilisha. Ukisoma Isaya 60 pia kwenye mstari ile pale anasema badala ya nitaleta kingine, badala ya maumivu ataleta furaha, ataleta badala ya aibu ataleta heshima. Mungu ni wa kututetea, ni sisi tunatakiwa kumrudia na kuamini kwamba anaweza. Tunaingia kwenye maombi. Ukisoma hiyo Isaya 60 mstari ule wa 17, badala ya shaba nitaleta dhahabu. Mstari wa 18, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Aha. Anasema bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa, badala ya kuitwa mauti, maombolezo, kushindwa, aibu, atabadilisha. 61 mstari wa 7, badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Anasema kwa sababu sisi ni uzao uliobarikiwa. Maswali ya Mungu ni makubwa hapo. Unaulizwa wewe. Haha, tunakwenda kuingia kwenye maombi. Alafu Mungu anaruhusu mbingu zake na malaika wake watashughulika, watapigana upande wetu, watapigana upande wako saa ina muda huu. Jehova Mungu, nakushukuru kwa ukuu wako na nguvu zako. Asante Bwana. Naomba unifatishe maombi haya. Naomba kubali kufatisha maombi haya. Futa machozi yako. Jitie nguvu sahi. Jitie nguvu. Inawezekana kuna mgonjwa yuko hospitalini, au inawezekana saa hii uko naye hospitalini. Hebu twende tu, usiangalie mengine yote, sikiliza neno la Mungu, fuatisha tia maneno haya. Sema, e Mungu Baba, ninakushukuru kwa uweza wako, kwa neema yako, kwa upendo wako. Naomba unisamehe kwa kuwaza mengi, hata nikawaza mabaya, kwa kukata tamaa na kwa kuwa na maamuzi mabaya ndani yangu ambayo ni uovu na dhambi, kwa sababu ya magumu niliyopita, kwa sababu ya taabu nilizopita, kwa sababu ya yale ninayokabiliana nayo. Lakini nimesikia neno lako na wewe umeuliza kwangu kwamba kuna jambo lolote usiloliweza, nami ninaamini na kuhakikisha hakuna. Bwana Yesu, naomba unijilie na nguvu zako sasa. Roho Mtakatifu nijaze. Sema, naomba malaika wako e Baba, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa kuokoa, katika jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu ni rehemu, nitakase kabisa. Naomba nipokee sasa kwa maombi haya. Naomba ukatende jambo la muujiza na ishara na ajabu kwenye maisha yangu saa hii, kwa jina la Yesu. Tunaendelea kuomba, tunaendelea na maombi. Baba, asante kwa pendo lako. Baba, asante kwa neema yako. Wako watu wako kwenye maumivu, wako watu wako kwenye mashaka, wako watu wameshindwa na wanaona ndio mwisho, hakuna jinsi wala namna.
Je, Baba, swali ulioliuliza unalotuuliza sasa, mtu huyu Baba, ninaomba kupitia neno lako hili ukampe nafasi, ukamrudishe, ukamrejeze. Wewe ulituma neno lako, umesema mwenyewe katika Isaya, na unapolituma neno lako Bwana linatimiza mapenzi yako, na sasa likatimize mapenzi yako kwa mtu huyu. Yes, tuendelee na maombi mpendwa, tuendelee na maombi, tuendelee na maombi. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kelele zile zinazopigwa ambazo unazisikia, mashambulizi yaliyoachiliwa na uchawi na uganga usiku wa manane, makihirima marabu shindiri nasi ori sikikiririma rederebu shindiri. Navunja antena zote, mawasiliano ya kipepo kwenye anga, kwenye nyumba yako, kwenye eneo lako, popote pale, hata kule ofisini pale, kwenye biashara ambako wametengeneza vita, hapo ulipo sai ama uko kwenye safari, katika jina la Yesu naipiga mitego ya mauti na ajali, na piga vitu vyote vya kipepo ambavyo vimeachiliwa kwa njia ya anga, kwa njia ya ardhi, ambavyo vinafuatilia maisha yako, ambavyo vimekusudiwa kukuangamiza. Tazama, Bwana ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili ambao wanamwamini, wanapewa na neema ya ajabu na nafasi ya upendeleo mkubwa, wanavushwa, wanaponywa, wanabarikiwa. Sasa vita vinakwisha, kazi za giza zinaharibika katika jina la Yesu. Magonjwa yanaondoka, mauti inaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu wa moyoni. Malaika wa uponyaji wa kujilie wewe uliye katika hali hiyo, maumivu ya moyo, magonjwa, malaika uponyaji, malaika uponyaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima sahi, uinuke na nguvu na mashangilio, uinuke utoke hapo ulipokwama, ulipolala kwenye hicho kitanda, utoke hicho kitanda cha maumivu, hicho kitanda cha machozi, hicho kitanda cha maombolezo, utoke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mkono wa Bwana ni mkuu, mkono wa Bwana ni hodari, mkono wa Bwana ni mkuu sana. Baba, asante kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako. Tazama ulimwengu sahi yako, mambo yanatendeka, mambo ya ajabu, ya uovu, ya giza, na wengine wako wanakandamizwa na majina mapepo, wengine Bwana wamezuiliwa hata hawana usingizi. Shetani anaonea watu wako Bwana, jicho lako la kimbingu Baba endemo shere irimeshi morobo yere masiriri baba. Baba, tazama katika mbingu, katika ardhi, katika nyumba za watoto wako watakatifu wako. Tazama yanayoendelea, tazama, umeona yanayoendelea ndani ya moyo, ndani ya nyumba, wazi wazi Bwana, kwenye lile eneo, katika jina la Yesu, nguvu zako zipite hapo, malaika wapite, washambulie, wapige na kuvuruga vile vinavyoendelea kwa njia za giza, viangushwe, vibomoshwe sasa kila mahali. Na kata kamba za mauti, na kata hiyo mipango yao, na vuruga toka roho ya uonevu, roho ya mateso ndani ya moyo wa mtu mmoja, kwa jina la Bwana. Huyo mtu wa pili, huyo mtu wa tatu, huyo mtu ambaye Bwana saa hii Baba jicho lako limemuona saa hii amedhulumiwa, hata usingizi amekosa, hata furaha amekosa, ana uchungu, ana wasiwasi, ana mashaka, anawaza kwenda kutenda dhambi. Wengine wana mawazo ya kwenda kujiua, na ipiga hiyo roho ya mawazo mabaya, na ipiga huo uwezo wa kipepo wa kukuwazisha kwenda kutenda dhambi, na upiga uachie maisha yako. Bwana akuondolee saa hii kwa jina la Yesu, akuondolee saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu mpya zikujilie, mawazo safi ya kujilie kwa Roho Mtakatifu. Sasa Bwana, hudumia watu wako, wafariji watu wako, wengine wana machozi ya misiba mbalimbali. Bwana Yesu, naomba faraja yako, roho ya faraja, roho ya faraja, roho ya utulivu, roho ya amani, roho ya Bwana, uweza wa Bwana na nguvu za Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu uponyaye, wewe ni Mungu uponyaye, waponye watu wako. Endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba, endelea na kuimba. Unasikia kuimba wimbo, imba. Unasikia kuomba, omba. Unasikia kufanya toba, fanya toba, fanya toba. Unachokisikia moyoni kwako wewe fanya. Endelea sasa, endelea tu, endelea na Roho Mtakatifu akusaidie na nguvu za Bwana zikuvike, zikuwezeshe sasa kuendelea. Bwana Yesu, saidia watu wako na kuomba neema yako. Unaweza mkuu na jeshi Kuu lisiloweza hata kuhesabika na lenye uweza na nguvu za Bwana, naomba zikamiliki Bwana. Naomba uponyaji kwa watu wako. Mungu ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Mungu ukiwa upande wa huyu kijana ni nani aliye juu yake tena? Ambaye amewaza kwenda kufanya dhambi kwa sababu ya njaa, anafikiria jinsi ya kuiba, anafikiria jinsi ya kujiua kwa sababu ya magumu. Pale shuleni mambo yamekuwa magumu. Bwana Yesu, mtazame pale chuoni, pale shule ya sekondari, pale shule ya msingi, mtazame, mpelekee msaada wako. Unaweza kumponya Bwana, unaweza kumwinua Bwana, unaweza kumtoa kwenye ule uchungu na yale mateso. Wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Vikwa uwezo. Bwana anakupenda saa hii. Asante Yesu kwa upendo wako juu ya huyu mama, juu ya huyu dada, juu ya huyu baba. Mfadhili Bwana Yesu, uwe mfadhili tena Bwana saa hii. Oh, kapiganie Bwana wewe mwenyewe, mpiganie ile vita Bwana, ukawe wewe hakimu mhukumu, ukawe wewe msimamizi, ukawe mtetezi. Yesu ni mtetezi uliye hai. Naomba utetezi wako, naomba ukawe wewe Bwana, ukawe wakili wewe mwenyewe Bwana, ukasimame mwenyewe Bwana kwa uweza wako katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zifunike hapo ulipo, na kila cha giza kiharibike na kusambaratishwa. Endelea kutiwa nguvu, endelea kuponywa saa hii. Yesu anaweza yote. Bwana akupe usingizi, akupe utulivu, akupe amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, ninakupa na namba za simu ambazo unaweza ukatumia ukapiga, tukaendelea na maombi au ushauri kwa vyovyote unavyotaka, kwa vyovyote unavyotaka, kwa jambo unalotaka kufanya. Nakupa hii namba ya simu sasa. Chukua namba ya simu. Oh, nguvu za Bwana Yesu ziendelee kutawala. 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, nairudia tena 0787 62 75 91 ni namba hiyo ambayo unaweza ukapiga, au unataka kutuma ujumbe au unataka kufanya jambo lolote, namba hiyo itatumika. Itumie hiyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel pia. Lolote linaloendelea utakuwa unalipata, liwe usiku, liwe asubuhi, liwe mchana au jioni, utalipata. Kwa hiyo subscribe hapo kwenye simu yako, mahali pa kubonyeza utaona amekuandikia hapo kwenye kengele hapo, bonyeza, share na kulike. Mateso hayataendelea kwa jina la Yesu. Endelea kusifu sasa, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea tena, endelea tena kwa jina la Bwana. Hakika Yesu ni mwema na mwenye uweza na nguvu, anakupenda, anaweza yote. Hakuna usiloweza, hakuna usiloliweza. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwetu Baba, hakuna usiloweza. Mfalme we, hakuna usiloweza.